Na hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Imani Chazi. Taarifa ambayo tumeiona kutoka Wizara ya Nishati, kama ambavyo hapo siku ya jana tarehe 14 Machi 2024, naibu waziri wa wizara hiyo na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Mashaka Doto Biteko amefanya uteuzi wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Kama ambavyo taarifa hiyo ilieleza kuwa uteuzi wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Kufuatia uteuzi wa mwenyekiti mpya bodi ya wakurugenzi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO Dr. Rhimo Simeon Nyansaho uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 19 Disemba 2023, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko Mbunge, kwa mjibu wa kifungu namba 9 cha kwanza na cha tatu cha sheria ya mashirika ya umma ya mwaka 1992, The Public Corporation Act of 1992, ameteua wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Dr. Lucy Mary Mboma, na wa pili ni Bwana Isaac Ambrose Chanji, wa tatu ni Bwana Boma Obungu Rabala, na wa nne ni Advocate Grace Filotea Joachim, wa tano ni Profesa Heleni Bandiho, wa sita ni Balozi Zuhura Bundala, wa saba ni Profesa Natubu Lema na wa nane ni Profesa Idris S. Kikula. Uteuzi huu ni wa kipindi cha miaka mitatu kuanzia tarehe 18 Machi 2024. Imesainiwa na Mheshimiwa Felchesmi Mramba, Katibu Mkuu, Wizara ya Nishati. Sasa wajumbe hao ambao wameteuliwa kwenye bodi hiyo, ni wazi kuwa baada ya uteuzi wa mkurugenzi wa bodi, wajumbe huwa hawana nafasi tena, ni kama bodi inakuwa imevunjwa. Sasa wajumbe hao ambao wameteuliwa hapo siku jana wanachukua nafasi za wajumbe ambao waliwahi kuteuliwa mnamo Septemba 25, 2021 na aliyekuwa waziri wa wizara hiyo January Yusuf Makamba, ambapo alikuwa waziri wa nishati tarehe 25 Septemba 2021 ndipo ambapo aliteua bodi hii hapa. Tazama hapa. Kama ambavyo taarifa hiyo iliyotolewa siku hiyo ya tarehe 25 Septemba 2021 ilieleza kuwa uteuzi wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi shirika la umeme Tanzania TANESCO, ikieleza kuwa kufuatia uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumteua ndugu Omari Issa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO, leo nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi ya shirika hilo. Wa kwanza alikuwa ni Bwana Nehemia Mchechu, wa pili ni Zawadia Nanyaro, wa tatu ni Bwana Lawrence Mafuru, wa nne ni Mhandisi Cosmas Masawe, wa tano ni Balozi Mwanaidi Majari, wa sita ni Mhandisi Abdalla Hashim, wa saba ni Bwana Abakari Bakhresa na wa nane ni Bwana Christopher Gachuma. Na uteuzi huo ulianza siku hiyo tarehe 25 Disemba 2021. Sasa katika hii idadi ya wajumbe hawa ambao wameteuliwa na Dr. Mashaka Biteko, naibu waziri wa nishati kwa sasa, hakuna mjumbe ambaye alikuwepo kwenye bodi hiyo ya Waziri Makamba mnamo mwaka 2021 ambaye tunaweza kusema kwamba ameendelea kusalia ama ameteuliwa. Hawa ni wengine tofauti ambao amewateua naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko. Ndivyo ambavyo ilivyo. Nimependa nikufahamishe hivyo ili uweze kufahamu na kutambua hilo, ama kukumbusha kama ulikuwa umesahau ama kama ulikuwa hujafahamu kuhusiana na hilo. Na hizo ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Zaidi kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri.